Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Alright, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, karibu siku njema hii hapa ya Jumatatu, Blue Monday, wanaita Jumatatu ya blue hii hapa. Mpenzi mtazamaji, karibu nikusogezee vichwa hivi hapa vya magazeti haya hapa pendwa ambaye amejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, leo ni siku ya Jumatatu tarehe 18 mwezi huu wa 5 mwaka wa 2020. Karibu nikusogezee magazeti haya hapa mpenzi mtazamaji. Habari njema kutoka kwa Mheshimiwa JPM kuhusiana na gonjwa la corona. Basi wagonjwa wamepungua, ugonjwa umepungua kiasi kwamba Rais Magufuli anafikiria kwamba hali hii ikiendelea katika hii wiki basi aweze kurudisha michezo pamoja na wanachuo kidogo warudi darasani na kuendelea na masomo kama kawaida. Mpenzi mtazamaji, basi tutayakuta hayo magazeti huko ndani. Basi tuanze na magazeti ya michezo haya hapa. Wanatuambia kisa mzigo wa JPM, anakuambia Karia, nimetukanwa sana, acheni waje tu kunikagua. Anakuambia kweli vijana waliokuwa wanatudai posho lakini zile fedha wala hawakuziona na bado kuna deni. Wanakuambia nyota Yanga tatizo ni kile Kiingereza tu. Bades leo ni Jumatatu. Hapa Yanga FC, Yanga Sport Club yagundua mbinu mpya. Wanasema baba akasema tunaanza tena upya. Wanakuambia Mastar England shakani, wazee wa mikeka wavuta pumzi Dar es Salaam, nyota Simba pasua kichwa. Mpenzi mtazamaji, katika ukurasa wa nyuma hapa wanatuambia eti Pogba bado kidogo tu anatua Juventus. Haya mnyama mtoto mdogo kabisa huyu hapa, lakini anasumbua kabisa katika ulimwengu wa soka hapo. Tuingie katika magazeti ya Hard News, na katika magazeti ya Hard News tunaanza na gazeti hili hapa la Habari Leo. Wenyewe wanatuambia hapa, Ndugulile nimepokea uamuzi wa rais kwa unyenyekevu mzito kabisa. Anakuambia wiki ya bajeti kuu ya serikali bungeni, michezo mbioni kufunguliwa na Rais JPM. Wanakuambia JPM, Mungu amejibu maombi. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanakuambia safari za malori kuishia Holili. Ukurasa wa pili inapatikana hiyo habari. Tanzania ni taifa huru, halipangiwi cha kufanya. Ukurasa wa pili unaweza kuikuta hii hapo habari, mpenzi mtazamaji. Twende katika gazeti hili la Habari Leo ukurasa wa nyuma na kuambia wanamuziki wa dance walia njaa, hakuna show wala hakuna nini. Wanakuambia wachezaji wajisalimisha polisi. Ukurasa wa 23 inapatikana hii hapo habari, mpenzi mtazamaji. Pia hapa wanatuambia Magufuli. Magufuli anakwambia ikiendelea hivi michezo itaanza. Anakwambia ikiendelea hivi hivi katika hii hapa wiki sasa tulioanza, basi michezo itarudi faster. Anakwambia UEFA yapanga kumaliza msimu Oktoba. Tuende katika gazeti jingine, mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, gazeti hili la Mwananchi wanakwambia huyu ndiye Mrema aliyegombea urais uchaguzi mkuu mwaka 1995. Umi asalia kinara timu ya walioasisi vita ya corona. Pia anakwambia Magufuli, wagonjwa wa corona wamepungua, afikiria kufungua vyuo michezo na kuruhusu ndege za watalii kutua. Amesema mwanae aliugua corona akapona kwa kula malimao tu na kujifukiza. Anakwambia asisitiza Tanzania ni taifa huru, halielekezwi cha kufanya. Madereva wa maroli wasisitiza mgomo, waomba vifaa kinga. Mbowe atoa mapendekezo mapya dhidi ya COVID-19. Ukurasa wa 5 unapatikana hii hapo habari. Katika ukurasa wa nyuma wanatuambia kocha nilipigwa kumpeleka Simbu mbio za marathon. Wanakuambia Gwambiana yafukuzia rekodi ya Namungo. Twende basi katika gazeti hili la Nipashe hapa katika ukurasa wake wa mbele kabisa wanakuambia Ndugulile afunguka baada ya kutumbuliwa na Rais Magufuli. JPM asimulia mwanaye alivyougua na kupona corona, asema alijifukiza, aanika hali ilivyo nchini, afikiria kufungua vyuo wiki mbili wiki hizi. Katika hii wiki anakwambia agiza sukari kutoka Uganda. Ukurasa wa pili inapatikana hiyo habari. Wanakwambia waandishi wa Kenya matatani kupenya Tanzania. Anakwambia Mbowe awataja Mwinyi, Mkapa, Kikwete vita ya corona. Rais Magufuli atoa tamko ligi kurejea.
Katika ukurasa wa nyuma wanatuambia Yanga yanika nafasi ya 4 kusajili, JPM atoa tamko ligi kurejea, asema hali ya corona ikiendelea hivi wiki hii ataruhusu irejee. Sawa sawa mpenzi mtazamaji, twende katika ukurasa wa mbele hapa wanakuambia familia ya mwangukia waziri uchunguzi wa kifo. Wanakuambia JWTZ kulinda mipaka raia kwa nguvu zote. Wanakuambia wakala wa vipimo waainisha sababu za uhakiki bidhaa zilizofungashwa. Anakuambia Uganda kuachia huru wafungwa wa Rwanda. Magufuli, maambukizo ya korona yamepungua, afikiria kufungua vyuo, aeleza mtoto wake alivyopona korona. Watalii watamani kuja nchini, awapiga stopu viongozi kuhusu mazishi, asisitiza hakuna lockdown. Mbowe ashauri kampeni zaidi ya elimu ya korona. Anakuambia BAKWATA yatoa mwongozo sikukuu ya Eid al-Fitr. Katika ukurasa wa nyuma hapo anatuambia ligi kurejea wiki hii, klabu zasema hazina wasiwasi. Wanasema kocha Yanga ahidi vicheko kwa mashabiki. Katika gazeti hili hapa la Majira ukurasa wake wa nyuma ndo wanatupasha hivyo mpenzi mtazamaji. Tuende katika gazeti hili hapa la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Mpenzi mtazamaji, wanakuambia mjasiriamali abuni kifaa cha kujifukiza, DC ampongeza. Ukurasa wa 6 inapatikana hii hapo habari. Wanakuambia mwanafunzi anaswa na mtambo wa gongo. Ukurasa wa 3 tena inapatikana habari hapo. JPM azidi kutoa faraja kwa wanamichezo. Ukurasa wa 24 ndani ya gazeti hili hapa la Tanzania Daima, unaweza kuikuta hii hapo habari. Wanatuambia korona yatinga nyumbani kwa JPM, aeleza mwanaye alivyoambukizwa na kupona kwa malimao. Ukurasa wa 4 inapatikana hii hapo habari. Wanakuambia Mbowe atangaza msamaha kwa Spika Job Ndugai, asema anamheshimu. Wengi hawakuelewa wabunge wa Chadema kujiweka karantini. Anakuambia Dr. Faustine Ndugulile ang'olewa. Ukurasa wa 3 inapatikana hii hapo habari kwa vema kabisa. Wanakuambia wadaiwa sugu kodi ya ardhi kubanwa, jela miaka 30 kwa kumbaka kumpa mimba mwanafunzi. Ukurasa wa 2 tena inapatikana habari hii hapo. Tuna katika gazeti hili la Sauti ya Watu Tanzania Daima, ukurasa wa nyuma nakwambia Waziri Shonza aielewa vilivyo kaka tuchati. Anakuambia JPM azidisha faraja kwa wanamichezo, sasa michezo kurejea wiki ijayo. Asante Magufuli kwa kuja. Magufuli kwanza, kama unavyoona hapa mabango hayo ambao wanayanga nadhani walikuwa wameyapiga hapo mpenzi mtazamaji. Wanakuambia Karia nikibaini kugusa fedha za JP, nikibainika nimegusa fedha za JPM nisulubiwe. Vizuri kabisa mpenzi mtazamaji. Basi tuende katika gazeti ili hapa la Uhuru. Uhuru wanakuambia kibano kikali cha wadaiwa sugu ardhi kinaanza leo. Anakuambia BAKWATA yafuta swala la Idi kitaifa. Anakuambia ahueni zaidi ya corona. Anakuambia idadi ya wagonjwa waliolazwa yapungua katika kila hospitali nchini. Anakuambia vituo vya Amana Mloganzila vyote vyabaki na wagonjwa wasiofikia 20. Rais Magufuli ahimiza Watanzania kuzingatia maelekezo ya wataalamu, asimulia namna ya kujifukiza kuja kula limao, tangawizi. Anakwambia vilivyomsaidia mwanaye kupona. Ukurasa wa 2 unaweza kuikuta hii hapo habari vizuri kabisa. Anakwambia hapa JPM asisitiza kumtanguliza Mungu vita dhidi ya corona, apendekeza siku 3 za kumshukuru kwa mema yanayoipendeza Tanzania. Yani kwa mema anayoitendea Tanzania. Yani ameomba maombi ya siku 3 mpenzi mtazamaji. Leo ni Ramadhani ya 24. Twende katika ukurasa wa nyuma gazeti ili la Uhuru wanakuambia Malad yaanza mavitu, wanakuambia msimamo Simba inaongoza kwa pointi 71, Azam pointi 54 na Yanga alama 51. Sasa zahesabika ligi kuu kurejea. Saa zinahesabika ligi kuu kurejea. TFF yaanza kulipa madeni ya waamuzi. Haya, wanatuambia hapa Juma Abdul adaiwa kuwataja Kagere pamoja na Saliboko. Ukurasa wa 31 Unaweza kuikuta hii hapo habari. Mpenzi mtazamaji, haya hapa magazeti yote kabisa nilikuwa nimekuandalia leo hii Jumatatu Blue Monday, tarehe ni 18 mwezi huu wa 5 mwaka 2020. Kama leo ndio unaingia katika channel yako hii hapa, kuna neno zuri hapo limeandikwa subscribe katika ukurasa wako katika channel, katika screen yako hapo upande wa kulia kwa chini kidogo hapo, hicho kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, wewe kibonyeze, unakuwa umeshajiunga na hii channel. Kama kwako kimekaa Kiswahili utaona kimeandikwa fuatilia, basi wewe fuatilia hii channel, utakuwa unapokea magazeti na habari mbalimbali ambazo zinakuwa zinajitokeza katika nchi yetu pamoja na dunia nzima kwa ujumla. Nikutakia siku njema.